Akasema, ndio maana wanakuitaanga mzee wa kujilipua. Nikasema ndio. Nikasema kwa sababu we unasema wachungaji wanaitishanga sadaka tu, wanaitaka sadaka tu. Nikasema yani ina maana matumizi ya sadaka huyaoni? Mtu mmoja aliwahi kuniambia sadaka wanakula wachungaji tu, wanakula wachungaji. Nikasema wewe huli sadaka wewe? Akasema siri. Wewe? Nikasema unashiriki meza ya Bwana? Unaletaga divai. Nikasema ukija kanisani unakaa chini? Hapana. Unakaa wapi? Kwenye kiti. Unatoka nacho nyumbani. Nikasema ukija kanisani, unasikilizaga muziki? Unapenda magitaa yakipigwa? Ulileta magitaa pale kanisani? Sasa, sijui akili yangu ilikuwa wapi. Nikasema inawezekana kweli ilisafiri kabisa. Kwa sababu wewe unasemaje utumii sadaka? Umekalia sadaka. Mwambie jirani yako hapo, umekalia sadaka. Wangapi wameuona mwanga huu? Umeme unawaka, stima. Umeiona? Inawaka kwa jina la Yesu. Inawaka kwa nini? Kinachofanya iwake ni nini? Au mtumishi una upako pale kanisani kwako ukisema katika jina la Yesu shine. Nikamuuliza, hivi unaonaga vyombo kanisani? Wanaovilinda ni nani? Soja. Kwao wanalinda huku tunawaambia tumbarikiwe na Bwana. Leo mmefurahi hapa, mnashangilia, mnacheka, nimekuja hapa. Mnafikiri nimetumia ungo wa kichawi? Baba Askofu, mengine tuseme ukweli. Kwa sababu nyinyi hamwezi kusema. Kwa sababu level uliyofikia baba ni status ya juu. Ambayo unasema tu wanangu mpendane, msigombane, muishi kwa amani. Hizi nyundo tuachie sisi. Tuachie sisi baba, ili umalize mwendo wako salama. Wewe ukiona pale kanisani pana vichwa ngumu, nipo mwanao. Nipo mwanao. Tena pale baba ni karibu. Sihitaji nauli, nitakuja kwa nauli yangu kwenda na kurudi. Maana najua nikishusha nyundo hata nauli hawatanipa. Kwa nikamwambia, wewe huyaoni kweli matumizi ya sadaka kweli? Hasa mimi nimefikaje hapa? Kwa ndege. Ile ndege aliiacha Yesu wakati anaondoka. Kwamba ukifika airport unasema nataka ndege ya Yesu. Kunatakiwa tiketi. Amen. Nalala pale hotelini, silali kwenye mtaro. Silali kwa barabara. Nalala hoteli nzuri iko pale. Sasa namwambia meneja, haleluya. Mimi ndio yule mhubiri wa YouTube. Kwa anasema lala tu bure, kunywa chai bure, kula chakula bure. Kuna gharama. Na hizo gharama zinatokana na sadaka yako. Alafu nasema wanakula sadaka. Mahubiri haya wewe huli sasa. Unasema mchungaji umesaidia ndoa yangu. Mchungaji mpaka hata wale ambao wanatusikiliza kwenye mitandao nawaambiaga usienjoy tu kusikiliza Facebook. Hiyo Facebook tunajiunga kifurushi bando. Na wewe tafuta namba ya Emmanuel Kokonyo. Amen. Tafuta namba yake, mwambie mchungaji narusha hiyo, mjiunge kifurushi, mjiunge bando kwa internet, tunapokea mahubiri. Usipende vitu vya bure bure. Nawaambia watu siku zote vya bure vina gharama.
Waulize wanaume wanaoishi na wanawake wasiowalipia mahali. Unaishi na mtoto wa watu hujamlipia mahali, huna sauti. Ukitaka maji ya moto unazunguka. Yani leo it's too cold. Kwa hiyo yani take shower so difficult. So I don't know what I'm going to do. So ulitaka maji nani? Ya, kama yapo, ya. Kwa sababu huwezi kuomba maji ya moto, hujamlipia mahali. Ukisikia njaa huwezi kusema nasikia njaa. Unauliza tu sijui saa hizi what time, saa ngapi? Wanakuambia saa 8, unasema oh that's why. Oh that's why. That's why. Oh my stomach. Kwa sababu huwezi kumwambia nataka chakula. Unadaije? Hujamgharamia, hujatoa chochote. Akienda nyumbani kwao kusalimia, una mashaka kama atarudi. Unapiga simu kila wakati, oh mama nani, ulisema unarudi? Unarudi?